Baadaye sintani wewe hapa nakwambia wewe utatoa, nakwambia utatoa.
Ananibaka!
Hebu kwanza nyonya, nyonya hapa. Nyonya hapa.
Majirani naitiwa huku.
Twende sasa.
Azu.
Mimi na wewe twende twende. Waja mambo mengi wewe, mimi hata sikuelewi.
Hapa tukae huku.
Wewe tulia kwanza nikuoneshe mambo ya mjini wewe. Kule nini?
Saa kule kuna sehemu tu ya kukaa huku ujue vichakani huku.
Kaa.
Eh?
Kaa.
Sasa kule jamani tulikuwa tumekaa.
Kaa vizuri, kaa vizuri.
Wewe ukaona kule akukali.
Akaliki mwenzangu, mambo mengi tatizo.
Eh? Unataka kufanya? Eh, mwacha bwana.
Nataka nifanye nini kwani wewe?
Sasa mbona unanivua nguo?
Kwani wewe uelewi? Wewe mtoto mdogo.
Si mtoto mdogo vipi?
Hebu kaa bwana, naache mambo yako.
Wewe Zuba unataka kunivua nguo bana huku unanivuaje nguo? Ah. Eh, mwacha mambo ya ajabu bwana. Ah. Sasa unataka mimi univue nguo ili wewe.
Asa unaenda wapi?
Ah.
Wewe unajua usinivuruge wewe. Unajua usinichanganye. Yaani wewe tumekaa pale mjini kibao, marafiki zako kibao, tumekaa tu tunaongea na kwambia kama yaani unakaa unanihubiria mimi kama share au padi kitu gani? Naomba kaa hapo, wewe usinitanie, kaa hapo.
Ah, sasa sawa mimi nakaa hapa. Sasa wewe mbona unataka mimi univue nguo? Kweli hapa?
Nataka nikuvue nguo leo, nataka nifanye hapa. Kwa hiyo unalalamika kama mwanaume mwenzo tumekaa midume wawili hapa. Kazi kunipigisha story, kunipigia story ambazo haziishi.
Sawa mpenzi wangu, lakini mambo kama hayo unayataka twende hata guest basi.
Hey.
Sasa si vile kwa vitu vya kuarrange tu.
Ah, wewe una mambo ya ajabu hivyo, kumbe chizi akili una. Ile hela gesi nipe mimi. Mama Mwajuma ana shughuli, Mama Zubeda ana shughuli. Hapa nilipo mwenyewe na michezo kibao. Hiyo 10,000 ya kwenda kutoa gesi 15,000 si unipe mimi. Tunamalizana vya chap chap. Kwanza sehemu mwenyewe kumepoa, mambo watu hata hawapiti. Chap chap hapa tunaondoka zetu.
Ah.
Ha?
Acha hayo mambo bana.
Kinachokushangaza wewe kitu gani mtu mzima asidi wewe mambo haya ufanyi?
Sawa Zu.
Ufanyi na kuuliza au mimi ndo nimekuwa kwanza? Hivi jinsi nilivyo wewe, jinsi nilivyo unaweza kuniacha mtoto kama mimi? Unaweza ukaniacha mtoto bado ninalipo, umeniona? Umeniona?
Nakuona.
Ah, sasa kitu gani sasa?
Sawa, lakini hapa leo tumekuja kupiga story. Mambo kama hayo.
Ah, wewe mimi dadako au kaka yangu wewe, wewe babangu mzazi, babangu mdogo, mjomba wangu, una ndugu na mimi tupige story. Yaani hizo story nikizitaka nitapiga na mama na mama Ashura na mama Zubeda na yule baba Ashura anapenda story na shoga yangu na big story nitapiga na story. Baba usinichanganye. Hapa leo baba unafanya.
Ah, sawa Zu.
Baba leo hapa utafanya.
Sasa hapa mimi hapa vicha.
Umenikoroga mwenyewe. Nilikutuma je kunitongoza? Nilikuita. Nilikuita.
Sawa. Ndo chini ya miti rafiki yangu kama nyani.
Ah!
Eh?
We mshenzi ni anakuona nani hapa? Kuna baba yako mzazi, kuna baba yako mdogo. Toka tumekaa mimi na wewe tumekalisha hapo umeona kuna mtu kapita. Hebu naomba kaa chini. Wewe usinitanie, kaa chini wewe umenikoroga mwenyewe.
Ah, sasa Zu,
Kaa chini, kaa vizuri hapo.
yaani umesikia hapa sio pa kufanya vitu kama hivyo.
Nikusikize nini? Vitu hivyo nakufanyia wapi?
Ah, si sehemu tu tulivu.
Nimekuja mtaki mwenyewe nimeoga, nimechukua kingo changu cha chini ya kabati, kijola changu bado kipa sijakivaa sehemu yote, nimekuja nimekuvalia wewe. Alafu unanitia habari zako.
Ah, sawa, mimi nimekuelewa lakini ah, hiyo 10,000 ipo tu.
Cha kwanza 10,000 naomba hapa. Ipo ipo hapo, si uenda kutoa gesi kwa gesi ngia mama gesi 10,000 ipo.
Ah, ipo kwenye simu, yani mimi nitaenda
Sasa utaenda kutoa baadaye. Sintani wewe hapa nakwambia wewe utatoa, nakwambia utatoa.
Ananibaka!
Nyonya, nyonya hapa. Nyonya hapa.
Majirani naitiwa huku.